Halo watazamaji, kwa nini watu wananyang'anywa watoto? Niko ninafuatilia kuhusu mada ya watoto kunyang'anywa hasa katika nchi zetu zilizoendelea huku Western countries kama watu wanavyoita. Leo katika mada yangu nitakuja kuzungumzia jinsi gani tuendelee kuepuka ili tusinyang'anywe watoto wetu. Hiyo ni kwa kifupi, karibuni sana. Haya. Sasa mimi ni mtangazaji wenu yule yule kutoka Denmark, ninaitwa Celina. Niko hapa Denmark kwa muda mrefu, nimekuwa ninafuatilia hasa masuala ya kijamii kwa sababu nafanya kazi kwenye shughuli za kijamii. Kwa hiyo nina elimu kubwa au knowledge kubwa ya vitu ambavyo vinaendelea. Kutokana na hilo, ndio maana nikaamua kwamba ngoja niweze kuwaelimisha wenzangu hasa wageni ambao wanakuja kwenye hizi nchi ambazo zimeendelea na kuwa na familia au wengine wanakuja na familia kutoka wanakotoka. Kwa hiyo usikose kufuatilia mada yangu, nimeshaanza na pati ambazo nyingine nilizungumza kwa Kiingereza, nyingine nimezungumza kwa Kiswahili. Lakini nitaziweka kwa wale ambao wanapenda wafuatilie mtiririko wa Kiingereza, basi itakwenda kwenye huo mtiririko. Kwa wale wa Kiswahili, basi nyinyi endeleeni kunisikiliza kwenye chaneli yangu. Karibuni sana. Asanteni sana watu wote ambao mmeweza kucomment na kulike na kusubscribe. Kama kawaida yangu, mimi ni yule yule Celina, niko tena ninaendelea na mada ya kunyang'anywa watoto. Ndiyo, nimeweza kuwaeleza tatizo kubwa ambalo linakuwa kwamba tusikae sana tunawaamini hawa ndugu zetu. Tunakuwa tunawaamini sana na kuona kwamba unafikiria tu kwamba mzungu ni mtu ambaye naweza nikamwamini, nikamweleza mambo yangu, nikamweleza matatizo yangu, lakini nimewaonya sana kwamba msipende sana kuwakaribisha hawa watu wakajitia kwamba wanakuja wanawaintroduce kwenye vitu. Ni sawa kabisa kwamba wanatakiwa wawaonyeshe jinsi gani society inafanya kazi, jinsi gani utaenda kwa daktari, jinsi gani vitu vyote, mambo ya taxi, mambo ya pesa, mambo ya employment, kila kitu ni kwamba wanakuwa wanaeleza. Lakini inapofika kwenye ishu ya familia, hizi mada zinakuwa, hizi issue zinakuwa ni ziko very sensitive. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanataka hasa wajue kwamba jinsi gani nyinyi wenzetu mnatunza watoto wenu. Wanajaribu kutafuta makosa fulani fulani ambayo yatawafanya waweze kuchukua watoto. Kwa hiyo wanapokuwa wanakuja nyumbani kwako na kukutembelea na kuona jinsi gani unavyokaa na watoto wako, na anakuuliza maswali mengi ya triki, haya maswali ni kwa sababu tu wanataka kukupima, wanataka kujua kitu gani kinaendelea ndani ya nyumba. Kwa hiyo napenda tu niwaambie kwamba muwe waangalifu sana na watu kama hawa wanapokuja kuwatembelea majumbani. Wengine utakuta anakuja hadi anafungua friji, anataka kuona ni chakula gani umeweka humo ndani na vyakula gani ambavyo unakuwa unawapa watoto wanapoenda shule, yani lunch box zao. Kwa hiyo hivyo vitu vyote wanakuwa wako curious na wanataka kujua kwamba unawapa chakula chenye afya. Wao chakula chenye afya ndo kama vile niliwaambia mikate yao ya rugbrød, wanaona ndio chakula chenye afya. Ndio ni chakula chenye afya kwa sababu ndicho walichokizoea, lakini bado sisi ambao hatukuzoea kula hicho chakula au hiyo mikate, kidogo inakuwa ngumu kuila. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa ukizoee na utazoea tu taratibu. Kila kitu ni kujifunza.
Nadhani baada ya muda unakubaliana na hiyo hali, basi utakula hicho chakula ambacho wao wanataka kula. Kwa hiyo hiyo ndo niwaambieni kwamba muwe careful sana na hawa watu wanavyokuja kuwatembeleeni majumbani mwenu. Kuwa makini na watoto wako. Kweli lugha pia inakuwa inasaidia, msiache kuwaongelesha watoto lugha zetu, kwa sababu kitu kingine kinaweza kikakusaidia ukiongea naye kwa lugha, mzungu anakuwa haelewi nini unamwambia mtoto wako. Kwa hiyo msiache kuzungumza kwa lugha zetu za Kiswahili. Hii ninapenda sana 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 nitoe elimu kwa wenzetu wazazi. Mnisikilize na mnitafute, kwa sababu nimeshawawekea ile breakdown ya pesa. Hapa kinachoongelewa hasa kikubwa, sio kinachoongelea mimi, yani serikali hasa inachoangalia ni pesa. Na kuna watu ambao wako kwenye wanao ni watu wa foster cares ambao atafanya kila jitihada ili aletewe mtoto. Kwa hiyo hiyo ni big big business, naweza nikawaambieni ina pesa nyingi mno. Kwa hiyo sio watu wote wanakuwa wanapenda kuwa wa foster cares, ni kwa sababu tu ni kazi, kwa sababu kuwa foster care ni kazi. Wengine mtauliza foster care ni nini? Kuwa mama au baba ambaye unakuwa hujaadapti watoto lakini unapewa watoto na serikali uwatunze. Kwa hiyo we unaitwa foster care. Sasa ile ni kazi ambayo mtu ameajiriwa kama kazi nyingine yoyote, anapata mshahara, na kwa sababu kazi inafanyika kwenye nyumba yake, kwa hiyo unakuta kwamba hata kodi za nyumba, bili, vitu vingi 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 wao wanapata unafuu, wanakuwa hawalipi kama watu wengine wanavyolipa. Kwa hiyo kuna wengine, siwezi nikasema ni wote, wengine ni pesa tu, motivation iko behind. Wengine ni kweli wanapenda kusaidia watoto na kukaa na watoto. Kwa hiyo hivyo vitu pia ni vitu viwili viko behind hii ya kuondoa watoto. Na kitu kingine sitaki kumcriticize mtu yoyote ambaye ni wa foster care. Msinielewe vibaya kwamba labda ninaongea vitu ambavyo sivielewi. Mimi ninaongea kwa maslahi ya watoto, siongei kwa maslahi ya watu wazima. Kama unataka kuwa foster care na unajua kwamba una uwezo huo na una nyumba kubwa ambayo, kwa sababu kuna masharti nyumba iweje kama unaamua kuwa mzazi wa hawa watoto wa. Kwa hiyo kama mtu anaweza, anaona anaweza akafanya hivyo, ni vizuri pia watu wakajiandikisha. Ukajiandikisha, usijiandikishe ukishafika miaka zaidi ya 50 hutapata mtoto, lakini chini ya hapo unaweza ukajiandikisha ukawa uko kwenye waiting list, na wakipata mtoto ambaye ana mechi na wewe, basi unaweza ukaitwa, ukapewa mtoto wa aina hiyo. Ni vizuri pia watoto ni ngumu, lakini ni vizuri pia kama wakawa at least wanabakia kwenye ile ile system ya culture yao, kwa sababu kumchukua mtoto na kumweka kwenye familia za kizungu kwa mara moja wakategemea kwamba wale wazazi wakategemea kwamba huyu mtu atacope mara moja, ni vitu ambavyo vina take time. Lakini akiwa kwenye familia kama labda ni ya mgeni, kwa sababu mgeni mara nyingi sisi wageni culture zetu zinaendana, mtu asikudanganye, tunakuwa na vitu vitakuwa similar. Naweza nikaongea kitu kama hicho. Kwa hiyo kama mtu anapenda, yuko tayari, anaona kwamba anaweza akawa mtu wa foster care, unaweza ukaenda komuna.
Ukaeleza desire kwamba mimi ningependa niwe foster care, unaandikishwa, of course unapitia vitu vingi, sio kuwa tu wanakuchukua hivi, hapana, lazima wakuangalie, lazima vizuri, hasa wale ambao wamekuwa wamesomea mambo ya upedago, yanakuwa rahisi sana kwao, lakini hata kama hujasomea mambo ya pedago, mnaweza mkawa mnaenda kozi za kufanya kuwa parent kama unakuwa una shida, lakini mara zote kuna elimu inaweza ikatolewa, kuna vitu vingi vinafanyika, sio tu unapewa namna hiyo, kwa sababu wanatakiwa wampe mtu mtoto ambaye wanajua kwamba huyu yuko capable kutunza watoto wa watu, kwa sababu inataka moyo. Mtoto sio wa kwako, ni mtoto wa mtu ambaye wewe sasa ndo unamchukua, unakuwa kama mzazi na unakuwa role model. Kwa hiyo na wao wanapenda kwamba mtoto anavyokuwa anakwenda kwenye hizo familia anakuwa yuko stable. Wengine wanakuwa na sio rahisi na hasira zao walizokuja nazo, lakini unajua kila mtu ana matatizo yake, kila mtu ana mapungufu yake. Kwa hiyo wako patient ambao wanaweza Wadanish wanasema ruma, yani akamcontain yule mtoto, akachukua yale matatizo yake na kumsaidia, kwa sababu wengi inakuwa ni zile trauma zinazowapata kuondolewa na baba, anaona kwa baba na mama, anaona kwamba mimi sipendwi au babangu amenichukia, mama amenichukia, lakini sivyo inavyokuwa. Kwa hiyo hiyo tu ni kama na breakdown mambo gani ambayo yanakuwa yanafanyika na vitu gani tunaweza tukajitolea au kusaidia. Lakini sidhani kama ukiwa single parent unakuwaga na hiyo priority. Sijajua, inabidi niangalie vizuri kwenye law, lakini najua kwamba hiyo uwezekano upo. Hata nyinyi foreigners ambao mnaona kwamba unaweza ukawa mtu wa foster care, unaweza ukaangalia huo uwezekano, au unaweza ukanitafuta mimi nikakutafutia hizo habari zote, information nikakupa. Kwa hiyo tunaweza tukaokoa pia wale watoto wetu ambao wako na culture za kwetu. Ni kwa nini? Kwa sababu nasema jaribu kuimagine mtoto ambaye unamleta hapa amekuwa na miaka 12, 13. Hawa watoto tayari ndo wanaingia kwenye adolescent, wanaingia kwenye uteenager. Umemtoa kwenye safe environment, hata kama ni vita, hata kama ni nini, lakini kule tayari alishajijengea network yake, alishajijengea maisha yake, alafu unamleta kwenye nchi ambayo anakuja kuanza tena upya, kupata marafiki, kujiweka kwenye society. Inakuwa ni ngumu sana kwa sababu marafiki, hiyo age ni age mbaya sana. Huku unakwenda unapata culture shock unaipata. Mtu anikubalie asinikubalie, lakini hiyo ndo reality, hiyo ndo hali halisi. Unakuja kwenye nchi mpya, unakuja kukutana sasa na marafiki wapya na watoto wengine wapya, lugha hujui, ndo unatakiwa uanze kujua lugha. Yaani ni vitu vingi, na wewe uende kuwa uwe na ile uwe cool kama labda watoto wengine. Yaani uko katikati, uko in between, hujui wapi hasa usimamie. Kwa hiyo wengi wengi wanakuwa na matatizo, na ndo maana maugomvi mengi yanakuwa yanatokea kwenye familia na wazazi na watoto wao. Sio kwa sababu hawa watoto ni wajeuri, hapana, ni kwa sababu wanakuwa wamepata culture shock, wanaingia kwenye nchi ambayo sasa wanatakiwa waanze maisha tena mapya, ile comfort zone anakotoka ambako alishakuwa na marafiki, alishakuwa haipo tena, haipo tena, kwa sababu ni ile na fear ya unknown, watu wanaita fear ya unknown inakuwa ipo, kwa.
Kwa sababu hujui utamkuta nani. Pengine unakotoka wewe ndo ulikuwa una terrorize wenzio, sijui nisemeje vizuri. Yani wewe ndo ulikuwa ile sio babu kubwa, yani wewe ndo ulikuwa na ile nguvu ya kuweza kutishatisha wengine. Sasa unakuja sehemu nyingine, inabidi kwanza uwe chini, hujui mazingira, hujui culture, hujui kitu chochote. Kwa hiyo hivyo vitu pia vinakuwa vinawachanganya sana watoto wetu na kubehave vile ambavyo wanavyo behave. Lakini wale wanaokuja bado wadogo inakuwa ni rahisi sana kwao kukopu, inakuwa ni rahisi sana kwao kujifunza vitu vipya. Kwa hiyo hiyo ndo kidogo knowledge yangu ambayo naweza nikawaambia. Sipendi kuwachosha sana kwa sababu ninajua mambo ni mengi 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 ya kuongelea, lakini ninafurahi sana kwamba mnaweza mnanisikiliza na kunifuatilia. Ninapenda nitoe elimu ambayo mimi ninayo ambayo itasaidia watu. Kwa hiyo hii ni mada ya watoto ambayo tunaongea, ninaongelea pia mada ya wazee. Kwa hiyo kwa sasa hivi ninaendelea mada ya watoto. Kwa hiyo anayeweza kusikiliza mada ya watoto anasikiliza, na bado nilishasema kwamba bado nita interview watu, nitachukua watu ambao wako wanafanya kazi hizo sehemu, nitachukua watu ambao wamepitia hizo experience, na ningependa sana nichukue kwa mfano mtu ambaye ndo yeye ni foster care akatueleza na yeye experience yake inakuwaje kuwa na hawa watoto. Lakini kikubwa sana ambacho ninaweza nikawaambia ndugu zangu na watazamaji wangu kwamba muwe makini sana na watoto, muwe makini sana na mnachokiongea na watoto, kuweni makini kwa sababu hata ile ukimpiga kijikofi kidogo mtoto kile umemweka, wanasema smaki, sijui umemweka cha matako, sijui cha nini, mtoto yule atarudi, ataenda atase kule, hata sema azikusema, lakini wanachofanya watamuuliza tu, mama anakupiga? Atasema eh. Hawezi kusema kwamba alinipiga kofi kwa sababu labda nilifanya hivi na hivi. Wao wanachukulia tu, mama alikupiga, basi ile ndio ndo wanaendelea nayo pale pale. Unaanza mambo ya kuchunguzwa, unaanza mambo ya hivi, unaanza mambo ya vile. Kwa hiyo ongeeni tu na watoto vizuri. Amefanya kosa, huku ndo makosa yao ni kuwafungia chumbani, unamnyang'anya kila kitu, unamnyang'anya simu, unamnyang'anya iPad, unanyang'anya kompyuta, ndo unamuweka ndani kwamba utakuwa grounded, hiki na hiki na hiki hutakipata. Unamnyang'anya privilege kwa sababu huwezi kumnyang'anya, huwezi kumpiga. Kwa hiyo hiyo ndo punishment ambazo watoto huku wanapata. Na hata kule nyumbani jamani, Tanzania sio kupiga mtoto. Ninaona video nyingine ambazo mtu unapiga mtoto utafikiri umekumbwa na maruhani, umekumbwa na shetani limekushika, unatandika mtoto namna hiyo unavyotandika. Jamani, hiyo sio kumuonya mtoto, kwa sababu mtoto anakuwa tu sugu. Na wengine wanakuambia hili toto tundu halisikii. Sio kuwa halisikii, kwa sababu kadiri unavyompiga ndivyo anavyokuwa jeuri. Anakuwa hajali tena, we tandika utakavyoweza, lakini ni kwamba tu unamtraumatize huyu mtoto, maisha yake yote hatasahau hayo mambo ambayo wewe unakuwa unamtandika, unamfanyia. Yeah, hiyo ndo kwa kidogo ushauri kidogo. Tutaendelea na mada yetu. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mimi ni yule yule mtangazaji wenu Celina kutoka Denmark. Usikose kuhit button hapo chini, kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili tuweze kugrow, tuweze kuwa na watu ambao wataweza kutusikiliza na wakapata mada hiyo. Naona nimekuwa na blouse ambayo inaendana na wao na vase zilizoko kwenye nyumba yangu. Wow. Anyway, asante, nashukuru sana. Karibuni tena, msikose kunisikiliza.
Nitaendelea na mada yangu kama kawaida, na nitakuwa nafanya Jumapili. Mara nyingi nitakuwa natoa live kwa sababu Jumapili siku ya nini? Siku ya Mungu ni muda ambao nakuwa nina muda hasa nyumbani wa kutulia. Kwa hiyo sasa hivi najiandaa niweze niendelee na kazi zangu nyingine. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Nawapenda wote. Take care. See you next time. Bye bye.